Michongo TV.
Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Chemba. Katika mradi huu tunajenga majengo 7 ya awali ambayo yalipendekezwa, ambapo tunajenga jengo la utawala, jengo la wodi ya wazazi, jengo la kufulia nguo, jengo la store ya dawa, pamoja na jengo la maabara na jengo la wagonjwa wa nje OPD. Jumla tunajenga majengo 7. Kwa hiyo hapa tulipo majengo yetu yapo katika stage mbalimbali za ujenzi kama mtakavyopita na kuona wenyewe.
Tunafanyeje? Eti mkuu wa wilaya, mafundi ni wachache, na unaona lile jengo kwa mbali inaonekana hakuna watu. Hapa hili kuna msingi, hakuna watu. Tulienda la juzi lile nalo tutaenda kuangalia, unaweza kutambua watu kwamba watu wa Chemba hamna mafundi au tatizo ni nini? Hilo la kwanza. Alafu naona zile tofali zinasushwa ni mbichi. Labda hili mnisaidie engineer.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu zile tofali ni kweli labda ni mbichi tu kwa maana kwamba zilikuwa zinamwagiliwa, lakini tumezifyatua kule zikasimamiwa kwa mujibu wa taratibu kumwagiliwa siku 7, na zikimaliza hizo siku 7 sasa ndio zinapata kibali ya kuja huku site.
Haya, twende la kuongeza leba hapa. Tunafanyeje?
Kuni sahihi nafikiri
Hela hazitoshi au nini? Na swali langu la pili, kuna wanaodai hela hapa au wameshalipwa?
hapana. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuhusu mafundi, sisi tumeshawalipa kwa hatua ya kwanza mafundi wote, lakini utaratibu
Hatua ya kwanza ipi?
Ya jamvi mpaka level ya jamvi, kuchimba msingi na
ya jamvi
Mpaka level ya jana.
jamvi.
ndio.
Ndio.
Halafu baadaye
Tumeshaandaa malipo ya pili kwa ajili ya kuinua kuta, yako kwenye procedure.
mnawalipeje?
Huwa tunawalipa kulingana na stage ya ujenzi ambao wamekamilisha. Ndivyo force account inavyoelekeza kwamba akikamilisha level fulani unamlipa, akikamilisha level nyingine unamlipa, kwa sababu zile stage za ujenzi zimewekwa kwa trade, yani trade ya labda foundation mpaka anamfuta jamvi, then ukuta, kupaua, tunawalipa hivyo hivyo. Kwa sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafundi wanaendelea na kazi vizuri. Kama unavyoona kazi hapa inaendelea vizuri. Changamoto za kwenye ujenzi ndogo ndogo hazikosekani za hapa na pale. Lakini taarifa kwamba mafundi hawalipwi sio taarifa sahihi. Kwa sababu ulipaji nao una prosesi zake. Kwa mfano kuna fundi mmoja ambaye yeye alikuwa na technical errors kwenye kuandaa madai yake. Sasa ilipofika kule uhasibu ikaonekana kwamba ile document lazima irudi ikabadilishwe kulingana na taratibu za malipo zinazotakiwa. Sasa hiyo haiwezi kusema kwamba hawalipwi kwa sababu ilikuwa ni jambo la kurekebisha tu lile andiko ili aweze kulipwa. Ili kuhusu uchache wa mafundi, tutakaa tena na hawa mafundi tuone wana tatizo gani, wanakwama wapi, kwa sababu kweli sisi tunatamani kuona mafundi wengi zaidi. Nilipokuwa nikizungumza nao jana walinihakikishia kwamba hawa mafundi wanatosha. Huu ukuta unaouona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umejengwa kwa siku mbili, jana na leo ndio wanaendelea. Kwa hiyo wamenithibitishia kwamba siku mbili zingine watakuwa wamefika kwenye kufunga rinta. Kwa hiyo wakawa wananiambia kwamba hawa mafundi wetu sisi wanatosha. Lakini kwa maelekezo yako tutakaa nao tena tuhakikishe kwamba wana mafundi, wanaongeza mafundi wa kutosha ili kuongeza spidi ya kazi, na naamini sana kwamba wakiwa na mafundi wa kutosha kazi itakwenda vizuri zaidi.
Sawa.
Lakini wazo la malipo, kwa kweli malipo yanaendelea vizuri. Mimi nashukuru sana ushirikiano ambao umekuwepo sasa hivi kati ya afisa manunuzi na mhandisi. Ninaona sasa wanaenda vizuri kwamba hata materials zinazotakiwa wanaendelea kuziprocure, na ninaona kasi imebadilika kuliko walivyoanza. Ilikuwa kidogo spidi ilikuwa sio kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo ninaamini tunakwenda vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sawa. Mimi ile speed nzuri sana ya ile fundament. Lakini leo hapana. Inaelekea mna vitu vingi vidogo vidogo vinavyowachelewesha. Kwa leo siwapongezi. Nitawapongeza mara ya tatu nitakapo. Huenda mtakuwa mmerekebisha vipongezi yani vya leo. Kwa nawaomba muondoe vile vikwazo vyote vidogo vidogo ambao vinafanya ama simenti chelewe ama maji yachelewe au mafundi wachache na vitu vingine vyote. Yani viondolewe vyote vile, na lazima mkae kwenye meza mpitie jengo kwa jengo, mafundi wangapi wanatakiwa, nani anasimamia kwa upande wenu katika ofisi yenu. Kwa ondoeni vikwazo hivi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakikisheni mnaongeza mafundi. Kwa hiyo umesema nimekusikia, kakaeni Kwanza mtatoa fursa kwa wanachemba wengi kupata hizo kazi. Msimwachie mtu mmoja. Majengo yako mengi, tunajenga makao makuu, mkimaliza hapa atapewa kazi nyingine Dodoma kule. Kuongezeni mafundi. Hapa tungeshangaa tungeona wanashambulia wako wengi. Tukipata ramani hapa taanza kushambulia. Kwa hiyo we want to see the site is busy. Yani site lazima iwe busy. Kwa sababu maeneo mengine wakimaliza mapema tuonekana sisi hatujatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo la pili, ongezeni mafundi, ongezeni vibarua. La tatu ni la usimamizi. Kwa kweli mkurugenzi na timu yako, hapa ni mahala pa kuamkia kila siku. Msimwachie huyu engineer peke yake, yuko wapi dada? Msimwachie peke yake. Lazima mjipange, muongezee nguvu. Na anahitaji msaada. Msaidiane kusimamia. Nafikiri mnanielewa. Ili kila jengo lisimamiwe, kila shughuli isimamiwe. Kwenye malipo kuna mtu anaandaa, kwenye manunuzi kuna mtu anashughulikia, kwenye kuleta mizigo kuna mtu anafuatilia, ili hapa wakati wote pawe na shughuli zinafanyika. Na la mwisho, Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, mkurugenzi na watu wako wote, ikamilike mwezi wa 5. Ndio tujipange hilo, ili wakija viongozi wagutu tumeshamaliza. Tumeshapewa fedha 1.5 B, swela kidogo, na wengine wanafanya na wamepewa hela hizo hizo. Yani tusiwe na excuse yoyote ile. That's my point. Yani tusitafute sababu sijui kama hizo za TRA. Hivyo vitu mnatakiwa muvione mapema kabla kazi haijaanza, mwe mmeshaangalia kama ule ukuta utahitaji simenti aina fulani. Kwa hiyo lazima tuifanyie procurement 2 weeks or 1 week before. Vinginevyo mtachelewa. Na sisi tutakuja kukagua wakati wowote. Hatutatoa taarifa, ni kama leo nilivyokuja. Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuwaomba mshikamane, mchape kazi yenu vizuri.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.